Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunamshukuru Mungu tena katika masaa haya ambaye ni rafiki na kiongozi wa maisha yetu. Ametubariki kwa nyakati nyingi na mpaka masaa haya, kwa kweli tunamshukuru, tunamtukuza Baba wa mbinguni. Na zaidi Baba, tunamshukuru kwa kutupa uwezo wa Yesu Kristo katika maisha yetu, kwa kumpa Yesu nafasi ya kuja kutufia katika msalaba na kwa kutuonyesha upendo wao. Basi hata sisi tuna sehemu yetu ya kufanya kuwaonyesha shukrani. Lakini pia tumshukuruni Mungu kwa kutupa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu fikiria mwanadamu, ungekuwa hauna hata tumaini, hauna hisia ya kusikia kwamba unapotaka kutenda dhambi fulani kuna sauti inakwambia acha mwanangu, acha, dhamira fulani. Ile dhamira ni Roho Mtakatifu akisema katika moyo wako. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuonyesha upendo wake kwetu sisi leo. Basi hebu tupate utangulizi wa somo letu la leo. Kwanza tuanze kwa ombi. Asante Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa uwezo ambao umezidi kutukirimia kila siku. Ninakushukuru hata mimi kwa kuwa kwa kweli unanipa nafasi ya kujifunza na wenzangu, kuwaza maneno machache, kujifunza katika maandiko yako na kupata hekima yako ikituongoza, ikitufundisha katika matendo yako. Tusamehe pale tulipokosea, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo, utulinde, utuongoze, utupe uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Baba mbinguni, usituchoke. Tutazidi kukusogelea kila siku, lakini tutaanguka, lakini usichoke kutuinua. Tuongoze sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema imani na maombi. Siri kubwa ya maisha ya Kikristo haiko katika kujua sana Biblia kwa kichwa, kukariri mafungu, kuyajua, unajua mafungu zaidi ya 50 au 100, bali ni katika mahusiano hai na Mungu kupitia imani na maombi. Yaani, ili Mungu aone uko karibu sana na yeye, ni lazima uwe katika imani na maombi. Tunamwona Yesu. Unajua wapendwa, kila siku napenda kusema kwamba katika mtu ambaye tunapaswa kulinganishwa naye ni Yesu Kristo tu. Si mchungaji, si mshiriki, hakuna anayefaa kulinganishwa naye. Ni Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Katika maisha kuna tofauti kubwa kati ya kuomba kwa dini, kuomba kama mtoto anayezungumza na baba yake aliye hai. Kuna utofauti mkubwa kati ya kuamini kuwa Mungu yupo na kuishi kwa uhalisia kama kweli yupo na anajibu. Na ukweli mchungu lakini wa kuamka ni huu: wengi wanaomba lakini si wote ambao Mungu anajibu. Sio kwa sababu Mungu ni mkali, bali kwa sababu maombi mengi hayafiki katika kiti cha enzi, hayana uhai, hayana imani, hayana uhusiano. Tunaona kwamba Mungu anashindwa kumjibu mwanadamu si kwa sababu Mungu ni mkali, bali ni kwa sababu maombi mengi hayafiki kiti cha enzi, hayana uhai, hayana imani, hayana uhusiano. Yesu alisema wazi katika Mathayo 15:8. Mimi najaribu kutengeneza kwa maneno yangu, lakini mstari unaosoma ni Mathayo 8:15. Sorry, Mathayo 15 aya 8. Anasema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, bali mioyo yao iko mbali nami. Sikia. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo, bali mioyo yao iko mbali nami. Maombi ya midomo bila moyo hayamwamshi Mungu. Hayaliamshi pia mbingu. Mbingu haitikisiki kwa sababu ya maombi yako. Kwa sababu unaomba katika mdomo lakini hayaanzii moyoni. Leo hatutazungumzia kanuni za maombi kama darasani tu, bali tutaingia kwenye uhalisia. Kwa nini watu wanaomba sana lakini hakuna matokeo? Kwa nini unajiona kama Mungu yuko mbali na wewe, hasikii maombi yako, hakujali, ni kana kwamba amekugeuzia shingo, kwamba wewe ni mdhambi sana?
Kwa nini unaweza kusikia maombi ya wengine yakajibiwa lakini yako kimya? Hakuna jibu. Unaomba hata kwa miezi 6 au kwa mwaka mzima, lakini lile ombi halijibiwi. Kwa nini? Na je, kuna njia ya kufungua milango ya kimbingu kwa uhakika? Ndio. Ipo njia ya kufungua mlango Mungu kuweze kusikia sauti yako. Sauti ya Mungu nyikani. Mungu anapotuita katika nyika, anatamani tutembee katika safari ya uhakika. Leo tutaanza safari hiyo sasa. Swali la kwanza kabisa ambalo nataka kujiuliza au ujiulize, kila mtu ajiulize katika moyo wake. Nasema swali la kwanza la kutafakari kabla ya kuendelea, lisijibiwe, litazamwe moyoni. Hebu litazame hili swali moyoni. Unapoingia kuomba, unaingia kuzungumza na Mungu aliye hai au unaingia kutimiza wajibu wa kuomba? Labda hata ukimaliza hujui kama amekusikia au la. Unatimiza tu wajibu, jamani njoni tuombe. Mnaomba pa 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 pa. Watu wanaenda kulala. Basi mmetimiza wajibu. Je, niachie neno nipo? Je, inaonyesha kwamba kuna uwepo wa Mungu katika maombi? Au mimi ndio nipo lakini uwepo wa Mungu haupo? Sasa tunakwenda kwenye kipengele kingine cha kwanza sasa, sehemu yetu ya kwanza ya somo letu la leo, kwamba imani ya kweli ni nini? Sio ile watu wengi hudhani wanayo. Watu wengi wanafikiri wana imani kwa sababu wana maarifa juu ya Mungu. Wanasoma sana neno la Mungu, wanaisoma sana Biblia, wanajua vifungu, wanajua vitabu fulani. Lakini Biblia haijasema mwenye kujua habari za Mungu ataishi. Hapana. Imani si kujua kusimulia Biblia, bali imani ni kuamini kiasi cha kuchukua hatua. Imani ni kuamini kiasi cha kuchukua hatua. Waebrania 4:11 fungu la kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Labda nirudie, Waebrania 11 fungu la kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa hebu tuangalie maneno mawili hapa. Imani ni kuwa na hakika. Hakika sio matumaini ya labda. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana sio hisia ya roho imecheza. Hapo ndipo wengi huanguka. Wanaomba lakini ndani wanajisemea kimoyomoyo, sijui Mungu atasikia. Anajiuliza, hivi sijui Mungu atasikia ile ombi kweli? Wanasema nitajaribu kuomba, lakini Mungu hajui lugha ya kujaribu. Unadhani Mungu hajui lugha ya kujaribu? Kwa hiyo unamjaribu Mungu unapoomba. Wanatamka, Bwana wewe ni umwinjilishaji mtakatifu. Lakini rohoni wanahesabu maombi kama formula ya kujisikia vizuri. Kwa maana wanasema wewe Bwana ndio unayeniwezesha, ndio unayetenda kila jambo, wewe ni mkuu. Lakini moyoni wanahesabu maombi kama formula ya kujisikia vizuri. Yaani wanatamka tu, wanaongea tu kana kwamba waweze kusikia kwamba moyo umefarijika, lakini hamaanishi maombi. Hili ndilo tatizo kubwa katika maombi. Sio shetani, sio wachawi, ni kuomba bila imani inayomshika Mungu kana kwamba hawezi kusema hapana. Hivi tunakumbuka yule mwanamke aliyekuwa anavuja damu kwa muda mrefu. Kitu cha kwanza tunaona yule mwanamke alijenga imani moyoni mwake, katika hisia, katika akili, katika mtazamo. Ndipo akaenda kutenda lile ombi lake, si kwa kumwona Yesu, alishika Upindo wa vazi la Yesu. Kwa alianzia maombi moyoni na alijijengea imani kwanza kwamba nikienda tu kushika lile pindo la vazi lake ninapona. Kwa alianzisha imani katika moyo, katika hisia zake, katika tafakari ya akili alianzisha. Tutaweza kuona mbele pia. Sasa nimekupa ufahamu wa msingi sana hapa. Imani ni kubeba jambo rohoni kana kwamba tayari limetendeka hata kabla ya macho kuona. Narudia, imani ni kubeba jambo rohoni kana kwamba tayari limetendeka hata kabla macho kuona. Ndiyo maana Yesu alifundisha hivi kwa ukali na uhalisia, akasema katika Marko 11:24, na yoyote mwaombayo mkisali, amini ya kwamba mmepokea nanyi mtapata. Kwa anataka cha kwanza kabisa amini. Jenga imani ya kwamba nimepokea nanyi mtapata. Sio mtaomba then mtaamini mkishaona ishara. Mnaomba mkiwa mmeshapokea. Yaani unaanza kwa kuamini kwamba Yesu atamtendea. Sasa ndipo unapoenda kuomba. Swali la kutafakari kabla hatujaendelea. Wakati unapoomba, moyo wako unaomba kupewa? Narudia. Wakati unapoomba, moyo wako unaomba kupewa au unaomba ukiwa tayari umepokea rohoni? Na maombi ni kutangaza ushindi. Wakati unapoomba, moyo wako unaomba kupewa au unaomba ukiwa tayari umepokea rohoni? Na maombi ni kutangaza ushindi. Kama uko unachoelewa, Mungu anahitaji maombi yetu yajengwe katika mfumo wa imani. Sasa sehemu ya pili ya maombi ya kujibiwa hayaanzii chumbani kwako unapoenda kuanza, bali maombi yanaanzia katika moyoni. Wengi wanaenda kuomba wakiwa hawajenga rohoni, hawajajenga kwamba nimeshafanikiwa, nimeshapata. Wanapoanza maombi ndipo wanajaribu kujenga imani. Hiyo ni kuchelewa rafiki. Hapo umechelewa. Ngoja nirudie. Wengi wanaenda kuomba wakiwa wamejenga, hawajajenga rohoni kwamba nimeshapokea. Wanapoanza maombi ndipo wanajaribu kujenga imani. Hiyo ni kuchelewa rafiki. Maombi ya nguvu hayaanzi unapoanza kusema. Yanaanza kabla hujafungua mdomo. Kabla hujaingia kwenye chumba cha maombi, swali la kwanza la mbinguni ni je, moyo wako tayari muungana na Mungu? Au bado uko katika pressure, hofu, mashaka, hasira, wasiwasi? Moyo usio na utulivu hauwezi kupitisha maombi. Moyo usipokuwa na utulivu hauwezi kupitisha maombi. Maombi hayapiti kwa spidi ya maneno, yanapita kwa spidi ya imani iliyo katika moyo. Kwa mfano, watu wawili wanaweza kuomba sala moja, dakika moja, maneno yale yale. Mmoja maombi yake yafike mbinguni na mwingine asipite hata katika dari ya nyumba. Yaani watu wawili wanaweza wakaomba maombi mafupi sana, hata sekunde 240, na wote wakaomba vizuri kabisa kabisa, lakini mmoja maombi yake akafika kwa Mungu vizuri, akawa kama harufu ya uvumba mbinguni, lakini mwingine maombi yake akaishia juu ya kichwa chake au dari. Kwa nini? Tofauti ni nini? Nani aliyekuwa ameunganishwa na mbingu kabla ya kusema hata neno moja? Yakobo 1:7 anasema, lakini mtu asiyetindika nafsi asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Naomba usome katika Kiswahili chako cha kawaida, mimi ya kwangu imeandika hivyo. Hapa maana yake ni nini? Maombi yako yanaanzia ndani, sio kwenye midomo. Ndio maana Yesu alikuwa akinyamaza kwanza, anatulia. Hakufanya haraka kusema, Alijenga kusikiza na kupokea muungano wa rohoni, halafu anakwenda kuomba akiwa ndani ya mapigo ya mbinguni, kitu kinaitwa alignment. Narudia, Yesu hakufanya haraka katika kusema anapokuwa katika maombi. Alijenga kusikiza na kupokea muungano wa roho kati ya kwake na ya baba yake, halafu anakwenda kuomba akiwa ndani ya mapigo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunafungua hakika ya kwanza muhimu ya safari yetu ya leo. Haujalishi unaomba kiasi gani, kama moyo haujaingia katika hali ya imani na utulivu, maombi yako hayatabeba nguvu ya kimbingu. Swali moja la ndani, usilijibu kwa mdomo, jibu moyoni. Wakati unapoanza maombi, unaanza ukiwa tayari umeunganishwa na uwepo wa Mungu, au unataka uwepo wa uje baada ya dakika 10 za maombi ya strength, ya nguvu? Wakati unapoanza maombi, unaanza ukiwa tayari umeunganishwa na uwepo wa Mungu, au unataka uwepo uje baada ya dakika 10 za maombi ya nguvu? Sehemu ya tatu, jinsi ya kuunganisha moyo na mbingu. Kabla ya kuanza kuomba, kabla Yesu hajaomba chochote, hata kabla hajaanza Baba yangu uliye mbinguni, alikuwa tayari ameunganishwa rohoni na Baba. Ndiyo maana maombi yake hayakuwa ombi la kutafuta tafuta, bali udhibitisho wa yale aliyokwisha kuyasikia. Hii ndiyo sababu maombi ya Yesu yalikuwa mafupi, lakini yenye matokeo ya ajabu. Maombi ya watu sisi ni marefu, lakini matokeo yake ni madogo kidunchu au hakuna. Kwa nini? Kwa Yesu maombi ni kutangaza kile alichopokea rohoni. Yaani anaamini tayari rohoni kwake ameshapokea. Kwa wengine maombi ni kujaribu kufungua mlango ambao haujui kama kweli Mungu atafungua. Sasa tujifunze hatua ya kwanza kabla ya kuomba. Sio kuanza kuomba, ni hii: kutuliza moyo na kuconnect na uwepo. Yaani wanasema kwa kizungu presence awareness wa Mungu kabla ya kusema neno. Huu ni ule muda wa kutulia katika maombi. Hapa ndipo maombi yanabadilika kutoka kwenye formula kuwa fellowship. Cha kwanza kabisa katika mpangilio wa kwanza kuomba, nyamaza kwa sekunde kadhaa au kwa dakika chache. Funga macho, sio kwa nguvu, bali kwa kumsikiliza mtu wa karibu. Hata usianze kuomba baada ya kufunga macho. Badala yake sema taratibu ndani ya moyo wako, Bwana, niko mbele zako, unanisikia. Sio ombi, ni utekelezaji wa uwepo. Ruhusu moyo utulie mpaka akili punguze kelele zake. Mimi najua, mimi sijasikia, kama haijibu. Hizi lazima zitulizwe. Roho yako lazima itulie mpaka akili punguze kelele zake. Maneno kama mimi najua, mimi sijasikia, kama haijibu, lazima zitulizwe. Yani lazima akili itulie, uone presence of God, yani fellowship ionekane. Mara nyingi utahisi uwepo unashuka kabla hata hujatamka neno lolote. Uwepo utashuka, hicho ndicho kiashiria kuwa upo online rohoni. Maombi sasa yanaruhusiwa kuanza. Yaani ni lazima hizi stage tatu nne muhimu. Nyamaza kimya, funga macho yako, hata usianze kuomba. Tulia. Tulia taratibu. Sema hata neno fupi tu, Bwana niko mbele zako, unanisikia. Tulia. Ruhusu moyo utulie. Hapa ndipo wengi Wanapokosea, wanapoingia kuomba wakiwa bado offline spiritually, wanajiunganisha na mbingu wakati tayari wanawasha injini ya sala. Ni kama kujaribu kupiga video call kabla hata network haijasikika. Swali la rohoni kabla sijaendelea. Umeelewa tofauti ya kuanza kuomba mara moja, kutulia kwanza, kuunganisha moyo kama Yesu, halafu ndipo maombi yanaendelea? Ukielewa sema amina. Somo letu la leo linaweza likachukua muda kidogo, lakini ninatamani tuweze kuelewa siri ya kupokea kabla ya kuomba, ndipo maombi yako yajibiwe kwa uhakika. Narudia sehemu ya 4, siri ya kupokea kabla ya kuomba, ndipo maombi yako yajibiwe kwa uhakika. Yesu hakuomba ili apokee, alipokea kwanza rohoni, ndipo akaomba akitangaza alichokwisha kusikia kuamini. Yohana 5:19 anasema, mwana hawezi kufanya neno lolote kwa nafsi yake isipokuwa yale ayaonayo Baba akiyafanya, kwa sababu yale ayatendayo Baba, mwana naye hivyo hivyo huyatenda. Hii inamaanisha Yesu hakuwa anaingia maombini kutafuta jibu, bali kutangaza yale aliyokwisha kupokea rohoni katika fellowship kimya kimya kabla. Ndipo maana Biblia inaonyesha mara nyingi kabla hajafanya muujiza alishapokea ndani. Isaya 30:15. Katika kutulia na kutumaini ndipo mtaokolewa. Katika utulivu wa matumaini ndipo mtaendelea kuwa hodari. Utulivu wa roho sio nguvu ya maneno, ndio unaoingia kiti cha enzi. Narudia Isaya 30:15. Katika kutulia na kutumaini ndipo mtaokolewa. Katika utulivu na matumaini ndipo mtaendelea kuwa hodari. Utulivu wa roho sio nguvu ya maneno, ndio unaoingia katika kiti cha enzi. Nukuu ya mwanazuoni wangu anasema, maombi ya kweli ni kuinua moyo kwa Mungu kwa roho ya unyenyekevu na imani. Sio kwa wingi wa maneno ndipo tunapokuwa karibu na Mungu, bali kwa uhalisia wa moyo uliounganishwa naye. Kitabu chake kinaitwa Njia Kuelekea kwa Kristo, sura ya maombi. Narudia, mwanazuoni wangu anasema, maneno ya kweli ni kuinua moyo kwa Mungu kwa roho ya unyenyekevu na imani. Maombi ya kweli ni kuinua moyo kwa Mungu kwa roho ya unyenyekevu na imani. Sio kwa wingi wa maneno ndipo tunapokuwa karibu na Mungu, bali kwa uhalisia wa moyo uliounganishwa naye. Njia ya kuelekea kwa Kristo, sura ya moyoni, sura ya maombi. Na tena anasema Mungu hasikii maombi ya mdomo tu, bali yale ya moyo uliotulia, uliotamani uwepo wake. Kuwa katika uwepo wa Mungu ni zaidi ya kusema maneno. Narudia, Mungu hausikii maombi ya mdomo tu, bali yale ya moyo uliotulia, uliotamani uwepo wake. Kuwa katika uwepo wa Mungu ni zaidi ya kusema maneno. Siri kubwa ya maombi ya Yesu ilikuwa nini? Aliingia rohoni kwanza, ndipo akaomba. Wengi leo mnaomba kwanza bila kuingia rohoni. Swali la kutafakari. Kabla sijaingia hatua inayofuata ya practical action ya kufanya leo usiku au kesho asubuhi, je, ungependa tusome sasa utaratibu wa kiroho wa kuunganisha roho na Mungu ndani ya dakika 20 au dakika 5 kabla ya kuanza? Nataka sasa tujifunze hatua ambayo inafuata ambayo Yesu alikuwa akiifanya katika maombi. Nataka tujifunze practical action sasa. Kitu gani cha kufanya? Imani na maombi, safari ya kupokea kabla ya kuomba. Cha kwanza, tambua kwamba imani si hisia.
Ni uhusiano hai na Mungu. Elewa kwamba imani halisia haianzi wakati wa maombi. Imani ni hali ya moyo iliyo tayari kuamini Mungu kabla hajaona. Wengi hawapati majibu si kwa sababu Mungu hajasikia, bali kwa sababu walikuwa kuomba wakiwa hawajapokea rohoni. Namba 2, siri ya kila maombi yaliyojibiwa na mbingu. Yesu hakuwahi kuingia maombini kwa majaribio, kuangalia kama Mungu atakubali au atakataa. Aliingia akiwa ameshapokea katika utulivu, kimya kimya rohoni. Hapa ndipo maombi yake yalikuwa mafupi lakini yenye mamlaka. Marko 11:24 anasema, na yoyote muombayo mkisali, amini ya kwamba mmepokea nanyi mtapata. Mungu asikilizi ombi la labda, anasikia ombi la tayari nimepokea, ambalo lina hakika rohoni. Tatu, katika vitendo, kabla ya kuomba unatulia kwanza. Hakuna maombi yenye nguvu bila utulivu, rafiki. Ndipo naporudisha lile fungu letu la Isaya 30:15, katika kutulia na kutumaini ndipo mnaokolewa. Mkufunzi wangu anasema maombi ya kweli si kelele, bali moyo uliotulia katika uwepo wa Mungu. Narudia katika Isaya 30:15, katika kutulia na kutumaini ndipo mnapookolewa. Mkufunzi wangu anasema maombi ya kweli si kelele, bali moyo uliotulia katika uwepo wa Mungu. Hiyo ndiyo iliyopotea leo. Watu wanaanza maombi wakiwa bado offline spiritual. 4, unajiunganisha na uwepo kabla ya kufungua maneno katika mdomo wako. Njia ya wanaopokelewa haraka mbinguni ni hii ya maombi yanayopokelewa. Nyamaza sekunde chache kabla hujaanza maombi. Tamka kimya kimya rohoni, Bwana, niko mbele zako, unaniona sasa. Ruhusu moyo wako ushuke. Ni kana kwamba gari imezimwa sasa, mafuta yanashuka taratibu kama gari ya turbo. Moyo unashuka taratibu, moyo unashuka taratibu. Pumua. Jua kwamba mahali ulipopiga magoti, ulipokaa, Mungu yuko hapo mahali. Ukihisi amani, ndipo sala inaanza. Hapa sala si maombi ya formula, bali ni fellowship. Narudia. 5, maombi ya ukweli sio kuomba mengi, ni kusema kwa kicho, naamini kwamba Baba ameshakupa ndani. Wengi wanaomba maombi ya kupambana. Yesu aliomba maombi ya kuthibitisha Bwana. Wengi wanaomba kama wanaomba bahati nasibu. Yesu aliomba akiamini na kusema, Baba, asante kwa kuwa umesikia. Sasa nakupa muktasari wa somo letu la leo. Cha kwanza katika kuomba, jenga imani, na imani yako anzia moyoni. Pili, kabla ya kusema chochote, tulia kwa sekunde 30 au 60. Tambua uwepo wa Mungu sio kwa maneno, bali kwa ndani ya roho yako na ya moyo wako. Acha moyo ushuke, ukitulia ndipo maombi yaanze. Omba ukiwa tayari umepokea, si unatafuta. Sehemu ya maombi iwe katika kiwango cha ushuhuda, sio ombi la kujaribu. Mwisho wa maombi, usimalize kwa mashaka, maliza kwa shukrani na imani. Wapendwa, kwa somo langu hili tuishie hapo leo. Tusipotee katika imani, tusipotee katika kuomba.
Yaani ombi lako la kwanza, jenga imani katika moyo wako kwamba umeshajibiwa. Na baada ya hapo anza kuomba, lakini uwe mtulivu katika kuomba. Amini lolote unaloenda kuomba Bwana ameshakupatia. Basi kwa kuhitimisha somo letu la leo, nakaribisha tuweze kuomba. Ee Baba Mtakatifu, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutufundisha tena kwamba maombi si maneno, bali ni muungano wa moyo na uwepo wako. Tunasimama mbele zako tukikataa maombi ya dini bila uhai, bila imani. Utuongoze kuanzia leo, tuingie maombi tukiwa tayari tumeunganishwa na Roho wako, tukiwa tayari tumeamini kabla hatujaona. Tujalie neema ya kupokea kabla ya kuomba, ili maombi yetu yawe ya ushuhuda wa yale ambayo tayari yametendeka katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo tunapokea mwamsho wa maombi ya kweli, maombi ya imani, maombi ya uhusiano. Bwana utuongoze, utujalie nafasi. Lakini kabla ya kuomba, kabla ya kusema neno lolote, hebu tukumbushe nafasi ya kufanya toba ya makosa yetu. Tukumbushe tuweze kufanya toba ya dhambi zetu, na utupe Roho wako aweze kutusaidia tuweze kuunia kwamba tunaziacha zile dhambi. Utusaidie Bwana, ukazidi kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Tupe nafasi ya kuwa na imani. Tupe nafasi ya kuomba popote tutembeapo. Tuamini ya kwamba utatujibu. Tujalie imani. Lakini Bwana, tunaamini kwamba utatujibu. Lakini tusaidie pale ambapo tunaonekana imani zetu zimepungua. Tuongoze sasa na hata tutakapokuelekea majumbani kwetu jioni, masaa jioni, tufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Ulinzi wa malaika zako watakatifu ukawe pamoja nasi. Tuna imani utatutangulia hata katika somo la kesho pia ukawe pamoja nasi sote Bwana. Tuna imani utatuongoza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, mbarikiwe sana. Mnisamehe kwa somo letu la leo limekuwa refu. Sikutamani nilikate vipande vipande, nikahisi kama nitabadilisha utamu, lakini basi ibu tukajifunze kwa utaratibu. Rudia, ninaomba mlike, bonyeza pale sehemu ya kidole like, subscribe, share ujumbe huu, hata kana kwamba ni mdogo, lakini share na wengine wakafunguke kwa kupitia ujumbe huu. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Tukutane tena kesho kwa somo la kesho. Mbarikiwe sana.